Ndugu mtazamaji na mtumishi mwenzangu, leo nataka nifundishe kitu kinaitwa kuacha alama katika utumishi wako. Kuacha alama katika utumishi wako ni nini? Ni pale ambapo wewe mtumishi, mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, askofu, mtume, nabii, kama umeitwa katika wito huo, Mungu amekupa vipawa na karama ndani yako, amewekeza. Sasa kazi yako wewe kama kiongozi unatakiwa kuacha alama katika utumishi wako. Kwa nini? Kwa sababu kuna siku utaondoka. Sasa kabla hujaondoka duniani, hakikisha kwamba umeacha alama katika utumishi wako. Tunaachaje alama katika utumishi wetu? Nataka nitumie andiko la Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 2. Mtumishi wa Mungu Paulo, missionari, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu na kadhalika, alimwambia Timotheo hivi: mambo yale uliyoyasikia mimi nikiyasema, tafuta watu wengine waaminifu. Kwa hiyo anamwambia Timotheo kama mwanafunzi wake, anamwambia mambo yale uliyoyasikia mimi nikiyasema, basi watafute watu waaminifu, kabidhi watu waaminifu. Hapa unaona mchoro wetu. Sasa hii Paulo amefanya ufuasishaji, amemtafuta Timotheo. Timotheo naye ameambiwa ya kwamba yule atakayemtafuta au wale atakaowatafuta na kuwakabidhi, basi na wao wana jukumu la kutafuta watu wengine waaminifu. Kwa hiyo mnyororo wa thamani ya wokovu unaendelea na utumishi wako wewe unaendelea ndani kupitia vipawa na karama ambazo umewekeza. Kwa hiyo Timotheo ameshapata watu wawili, huyu naye anazalisha mtu mwingine na mwingine wawili, lakini Timotheo huyu amepata mtu mwingine tena, huyu naye amefundishwa na Timotheo vizuri, naye amepata watu wawili. Kwa hiyo tunaona kwamba kutokea kwa Paulo, Paulo tayari ana wafuasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kwa wakati mfupi sana, kwa wakati mfupi ambao Mungu amekupa kuishi kama mtumishi wake. Jitahidi sana kuacha alama katika utumishi wako. Usiondoke na hivyo vipawa, usiwe mchoyo kama Yoshua. Yoshua alikuwa na tabia ya uchoyo. Hata siku moja aliwakuta watu wakiwa wanatabiri au wamevuviwa, wameshukiwa na Roho Mtakatifu wakati ule wa Agano la Kale kule hemani. Akarudi amekasirika, anamwambia Musa, kuna watu wanatabiri kule. Musa akamwangalia akasema, umekuwa na wivu juu yangu na juu ya Bwana. Mimi ninatamani familia yote, natamani jumuiya yote, natamani jamii yote ya Israeli kama wangetabiri. Lakini tunaona Yoshua moyo wake haukuwa moyo wa kuacha alama. Kwa nini? Kwa sababu hata alipokufa ndipo taifa la Israeli liliyumba sana. Ndio tunapata kitabu kile cha Waamuzi kwamba kila mtu alifanya mambo yaliyompendeza yeye. Sasa turudi hapa kwamba ni mimi mtumishi, ni wewe mchungaji, ni wewe mwinjilisti, mwalimu, vipawa ulivyo navyo na karama sawasawa na kitabu kile cha Warumi sura ile ya 12 tunaona kuna karama, lakini Wakorintho wa kwanza sura 12 pia kuna karama 9 na kule kwa Warumi kuna karama 7. Lakini Waefeso sura ya 4 pale tunaona kuna vipawa vitano vya huduma. Sasa huo ni utajiri Mungu amekupa wewe, vitatu, vinne, vitano. Ni wewe unasimama kama Paulo. Tafuta mtu mmoja mwaminifu katika kanisa lako au katika huduma yoyote, alafu wekeza ndani yake. Mwisho wa siku unapoondoka, basi utukufu unamrudia Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye Mungu anakutarajia sana kuleta impact. Acha alama, acha alama, usiwe mchoyo, usiwe na wivu. Wivu sio mzuri. Ukiwa na wivu hautaweza kupata faida yoyote, lakini jifunze kama Yesu Kristo alivyofanya, na ametupatia agizo katika Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 na wa 20. Anasema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kazi yako wewe ni kuacha alama kwa kuwafanya watu kuwa wanafunzi.
Na hiyo ndio tunasema discipleship. Mungu akubariki sana na akujalie moyo wa huruma, upendo na moyo wa kuacha alama katika utumishi wako ndani ya dunia hii. Hata ukiondoka, basi utakuwa unakumbukwa kama ambavyo akina Paulo mpaka sasa wanakumbukwa. Mungu akutie nguvu na afungue ufahamu wako, uache alama katika utumishi wako. Amen.